رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli lbirri walwafa. Amma ba'd, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urahibu bikum ayuha alikhwatu almustami'un fi hadhihi alhalqati almubaraka, wa hiya alhalqatu alula allati nashra'u fiha bi'auni llahi ta'ala fi qira'ati ahadithi rasulina alazim allati rawaha alimamu Rabi' ibn Habib fi musnadihi. Na kukaribisheni sana ndugu zangu wasikilizaji katika kipindi chetu hichi kilichobarikiwa, kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi cha mwanzo kabisa tutakachoanza ndani yake kwa uwezo wa Allah kusoma hadithi za mtume wetu mtukufu ambazo amezipokea al-Imamu Rabi' ibn Habib katika musnadi wake. Nabdau awalan biljuz'i al-awwal, babun fi niyya. Tutaanza kwanza na juzuu ya mwanzo, mlango wa nia. Alhadithu al-awwal, hadithi ya mwanzo. Qala Abu Amr ar-Rabi' ibn Habib ibn Amr al-Basri, حدثني أبو عبيدة مسلم بن أبي كريمة التميمي عن جابر بن زيد الأزدي عن عبد الله بن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نية المؤمن خير من عمله. Amesema Abu Amr Ar-Rabi' ibn Habib ibn Amr al-Basri, amenihadithia Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi kutoka kwa Jabir bin Zaid al-Azdi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, nia ya muumini bora kuliko amali yake. Alhadithu thani, wa bihadha sanadi fi riwayatin ukhra anhu alayhi salamu qal, na kwa sanadi hii hii ya wapokezi hawa hawa katika riwaya nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-a'malu binniyati wa likulli mri'in ma nawa, kusihi kwa matendo ni kwa mujibu wa nia na kila mtu atalipwa kwa lile alilolinuia. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yadullu alhadithu sharifu ala anna qasda almu'mini khairun min fi'lihi li'annahu ya'malu min as-salihat walakinna niyyatahu li'amali alkhairi akbaru min taqatihi. Inajulisha hadithi hii tukufu kwamba kusudio la muumini huwa ni bora kuliko kitendo chake, kwa sababu muumini anatenda matendo mema, lakini nia yake kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri huwa ni kubwa kuliko nguvu yake. Fama yaksiduhu min alkhairi linafsihi wa mujtamaihi wa ummatihi wa dinihi aktharu min qudratihi wa a'dhamu min taqatihi, na yale ambayo anayakusudia katika kheri kwa ajili ya nafsi yake na jamii yake na umma wake na dini yake huwa ni mengi zaidi kuliko uwezo wake na ni makubwa zaidi kuliko nguvu zake. Fahuwa ikhbarun bi anna almu'mina tayyibun batinan wa dhahira. Kwa hivyo hii hadithi inatoa habari ya kuwa muumini huwa ni msafi ndani ya moyo wake na vile vile huwa ni msafi nje anavyodhihiri. Wa anna sariratahu khairun min alaniyati aksa almunafiq, na kwamba undani wake huwa ni bora kuliko vile anavyodhihiri nje, kinyume na mnafiq. Kama yadullu alhadithu thani anna sihhata al'amali wa qabulaha mutawaqifatun ala niyat, kama kwamba hadithi ya pili inajulisha kwamba kusihi kwa matendo na kukubaliwa kwake husimamiwa na nia. Faman amila salihan wa qasada bi'amalihi wajha Allah qubila minhu amaluhu wa jazahu Allahu ahsana mimma amil. Kwa hivyo yule ambaye atatenda mema na akamkusudia Allah kwa amali yake ile, basi hukubaliwa kutoka kwake amali yake na Allah humlipa zaidi ya yale ambayo kayatenda. Waman amila amalan walam yaqsid bihi wajha Allah ka an yushrika ma'ahu ghayrahu birriyai wa ghayrihi lam yuqbal minhu amaluhu wa kana wabalan alayhi. Na yule ambaye atatenda amali lakini akawa hakumkusudia kwa amali ile Allah kwa kumshirikisha na asiyekuwa yeye kwa ria au kwa mambo mengine, basi amali yake ile haitakubaliwa kutoka kwake na itakuwa ni maangamizi juu yake. Faqabulu al-amali wa sihhatuhu yakunu bi ikhlasi niyyati lillahi wahda. Kwa hivyo kukubaliwa kwa amali na kusihi kwake kunakuwa kwa kumtakasia Allah nia peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo hadithi hizi mbili zinatufunza kwamba nia ya muumini Huwa ni bora kuliko matendo yake, kwa kuwa yeye anayoyakusudia katika kheri huwa ni mengi zaidi kuliko yale ambayo anayoweza kuyafanya. Na vile vile kukubaliwa na kusihi kwa amali huwa ni kwa mujibu wa nia ya yule mtendaji wa amali ile. Kwa hivyo atakayetenda amali na akamkusudia kwa amali ile Allah mtukufu, basi amali ile hukubaliwa kwake na hulipwa zaidi ya alichokitenda. Na vile vile atakayetenda amali na akawa hakumkusudia Allah kwa amali ile, kwa kumshirikisha na asiyekuwa yeye, kwa ria au kwa mambo mengine, basi amali yake ile haitakubaliwa kutoka kwake na itakuwa ni maangamizi juu yake. Kwa hivyo kukubaliwa kwa amali na kusihi kwake kunakuwa kwa mujibu wa kumtakasia Allah nia pamoja na kutokumshirikisha kutokana na chochote. Naktafi bihadha alhadithi fi hadhihi alhalqa, wa arju an takunu ma'ana fi alhalqati alqadima hatta nuwasila fi qira'ati alahadithi attaliya. Tutatosheka na hadithi hii katika kipindi hichi, na natumai mtakuwa pamoja nasi katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea kusoma hadithi zinazofuata. Wa ila dhalikum alliqa, astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.